Vita kubwa ni UVIDA, ni usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Nchini Tanzania, FAO, shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa, kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wamekuwa wakiwa mstari wa mbele kabisa kuhamasisha UVIDA ama vita dhidi ya UVIDA. Na hapa tupo katika mjadala ambapo nitashirikiana pamoja na wanufaika wa mradi ambao unapambana na kutokomeza matumizi ya dawa katika mifugo hasa katika kuku. Na nianze na upande wangu wa kulia hapa, karibu sana, utasema jina, unaitwa nani na utuambie mmepewa mafunzo na wawezeshaji ambao wamepewa mafunzo na FAO nchini Tanzania, na ninyi mkawaweza sasa kuweza kufuga kuku bila ya kutumia dawa. Mnafugaje fugaje na mmewezaje kufuga hao kuku? Karibu sana.
Kwa jina mimi naitwa Rose Isaya Mwita. Tumenufaika kwa kiwango kikubwa sana kwa ufugaji wa kuku bila dawa, kwa sababu tukitumia madawa asilimia kubwa ni unapata hasara, kwa sababu hela yote inaelekezwa kwenye madawa. Lakini tumejikuta tunapata faida kwa sababu hatununui dawa, tunafuga kwa usafi na kwa ubora zaidi, kwa kutumia vifaa kinga, kuzingatia usafi na vifaa kinga. Kuku wanawezekana kufugwa bila dawa na wakakua bila maradhi.
Na ilichukua muda gani kuweza kupata hayo mafunzo? Ukianza na jina lako na kata pia,
Jina langu naitwa Edith Neema Naburi, ni katibu wa KBFFS
ambacho ni kikundi cha wafugaji kuku eh?
ambacho ni kikundi cha wafugaji kuku.
Eh?
Sisi hapa tulianza na wataalamu na walimu wetu kutoka manispaa, walitupitia majumbani mmoja mmoja kutupa elimu na kutuonyesha kwamba tukihudhuria mafunzo kuna vitu ambavyo tutanufaika ambavyo vitatusaidia kuacha kufuga kuku kwa mazoea na kufuga kuku kitaalamu zaidi, kuwaweka kuku katika hali ya usafi, kuweka kuku katika hewa inayotakiwa, kuweka banda liwe safi, kutengeneza bruda hizo, jinsi ya kuanzisha kifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Aha. Na kuku anachukua muda gani kukomaa na mpaka kuingia sokoni sasa? Anakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa au kwa ajili ya biashara?
Kuku wetu sisi tunafuga mpaka siku 35 ndio tunaingiza sokoni, na tukiwa tukiingiza sokoni wanakuwa wameshakuwa na kilo 3.5 na anakuwa amekomaa na anaingia sokoni vizuri.
Sasa katika mjadala huu tunaye pia mwezeshaji ambaye alipewa mafunzo na FAO na yeye pia aliweza kutoa mafunzo hayo kwa wanufaika. Yeye anatokea DaresSalaam, atatuambia DaresSalaam eneo gani na atuambie na nini hasa ambacho mnajivunia ambacho mmefanikiwa kama wawezeshaji. Karibu.
Asante sana. Naitwa Monica Ndunguru. Mimi ni afisa mifugo wa kata ya Chanika, ipo jiji la DaresSalaam. Tulipata mafunzo yetu ya siku 21 sisi kama mafasiliteta, yani wawezeshaji. Baada ya kupata mafunzo ya siku 21 tukaja tukaanzisha mashamba darasa ambayo yako mbalimbali. Mimi shamba darasa langu liko Chanika, kwa hiyo na wafugaji 30 pale. Kabla ya kufuga tumeanza kwanza kutoa elimu. Wafugaji wamekuwa na elimu nzuri kabisa ya jinsi ya kupambana na magonjwa kwa kuku. Nimehamasika sana kwa sababu darasa langu limekuwa na wanafunzi waelewa, wamepata uelewa jinsi ya kuweka mbali kuku na magonjwa na vimelea vya magonjwa.
Sawa sawa. Hakika mmefanikiwa. Na tunaye mratibu wa UVIDA nchini Tanzania, anatoka Wizara ya Afya. Kwa nini tufuge kuku bila kutumia madawa?
Asante. Kwa nini tufuge kuku bila kutumia madawa? Dawa hizi ambazo zinatumika katika kuku ndio dawa hizi hizi ambazo zinatumika pia kwa binadamu. Kwa hiyo dawa hizi zinapokuwa zinatumika ambavyo sio sahihi, ni rahisi sana kusababisha UVIDA au usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Nimefurahi sana kwa sababu mradi huu umewasaidia wafugaji kuweza kufuga hizi kuku bila dawa, kwa sababu hizi dawa tunazowapa kuku zinabaki ndani ya hawa mifugo kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo mtu anapoenda kutumia kwa maana ya kupata kitoweo, anapata ile dozi kidogo kidogo kidogo, ambayo dozi hii au kiwango hiki kinaweza kikasababisha UVIDA pale ambapo atapata Atapata maambukizi ya vimelea. Mwisho siku mtu huyu anapokuja kupata sasa zile dalili za ugonjwa husika, anapopewa ile dawa ambayo ilitumika kumtibu yule kuku, hii dawa haiwezi kumtibu tena. Kwa hiyo inatakiwa sasa atumie dawa nyingine mbadala, na mara nyingi dawa mbadala zinakuwaga ni ghali sana.
Nimalize pamoja na wanufaika. Swala hili la kufuga kuku bila kutumia madawa mmefanikiwa, linakuza uchumi wenu kwa namna gani? Tukianza na mama hapa.
Swala la kufuga kuku bila kutumia madawa linakuza uchumi wetu kutokana na kwamba tunamfuga kuku mzuri mwenye tija na anakuwa vizuri na anakuwa na uzito mkubwa. Kumshika tu hivi kumwambia mtu shilingi 10,000 wala hakubisha. Kwa hiyo ina maana kwamba kufuga kuku bila dawa unaweza ukakuza kipato chako kiaina kikikuathiri katika mapato yako.
Na wewe kwa upande wako kuna mabadiliko yote ambayo unayashuhudia?
Mabadiliko yapo ambayo tunashuhudia, kwa sababu kuku ukiwa unampa dawa mara kwa mara, kuku anapokuwa anakunywa dawa anadhoofika. Sasa na binadamu unapoumwa, unapokunywa dawa, zile dawa zinakuathiri, huwezi ukajisikia hamu ya kula, ukawa unajisikia tu vibaya. Kwa hiyo unapoteza ile hamu ya kula. Kwa hiyo na kuku naye pia unapompa madawa anapoteza ile hamu ya kula. Kwa hiyo hali vizuri wala hanywi maji vizuri. Kwa hiyo vile anapopoteza hamu ya kula, uzito wake nao unafanya nini? Unashuka. Kwa hiyo kushuka nao kwenda kumuuza kwa bei unayohitaji utashindwa kutokana na uzito mdogo. Kwa hiyo huwezi ukanufaika. Na vile vile na kukosi na zile gharama ambazo za kununua dawa. Unatoa pesa kwa ajili ya kununua dawa. Lakini sasa pale unakuwa ugharamii dawa na anakuwa na uzito mzuri bila kutumia dawa. Kwa hiyo tunanufaika.